Muhammad, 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 Muhammad.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji, karibuni tena katika kipindi cha Fi Baiti Nubuwa, nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulikuwa tukiangazia tukio zito ambalo limetokea katika historia ya Uislamu likihusiana na nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutuhumiwa mkewe kipenzi Bi Aisha radhiallahu anha, mtoto wa Abu Bakr Siddiq radhiallahu anha, mwanamke ambaye ametuletea nusu ya dini yetu kwa maana ya masimulizi mengi yanayotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mzinifu. Na tumeona yaliyojitokeza na Allah subhanahu wa ta'ala alipoteremsha aya za surati Nur, aya 10 zile za surati Nur ambazo zinamtakasa Bi Aisha radhiallahu anha na zinaelezea watu mafasiki na waovu ambao wameeneza maneno haya katika mji wa Madina, wakiwemo wanafiki, wakiwemo Wayahudi, na kwa bahati mbaya sana wakiwepo Waislamu wazuri kama kina Hassan ibn Thabit na Mistah ibn Uthatha miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya tukio hili kujitokeza na kugundulika mbinu hizi chafu ambazo kusema kweli zilizidi kuimarisha Uislamu na familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, zikazidi kumuimarisha Bi Aisha radhiallahu anha. Mwenyewe anasimulia, anasema, wallahi sikutarajia hata siku moja kwamba mimi binti mdogo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ateremshe aya zinazonihusu mimi na kunitakasa mimi. Mimi nilikuwa natarajia tu Mwenyezi Mungu atamuotesha Mtume, amuonyeshe kwamba haikuwa ni sahihi, aje aniambie kwamba haikuwa sahihi, lakini zinateremkwa aya zinazosomwa mpaka siku ya Kiyama ambazo zinaonyesha mimi ni mkweli na ni msafi. Sikutarajia. Hii ni daraja kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu, tumejifundisha mengi. Kwanza tulichokifundisha hapa ni kwamba jamii imejaa maneno mengi ya uongo, uzushi, na kawaida watu wanapokuwa hawana kazi nyingine isipokuwa hiyo, basi ni rahisi sana kueneza maneno ya kuwachafua watu wengine. Binadamu ni watu ambao wamejawa na kila aina ya maradhi na madhaifu. Kuna watu wengine husda inamsumbua, na hakuna kitu kibaya kama husda. Husda, hasid ni yule mtu ambaye hapendi kukuona wewe upo katika neema fulani, angependa ile neema iondoke, sio tena ije kwake, hata kwake isije, yani iondoke kabisa, ipotelee mbali, yani muwe sawa sawa wote. Hasidi, kuna watu wa aina hiyo wana husda, na saa nyingine anapokosa njia ya kuonyesha husda zake, basi anashabikia vitu ambavyo saa nyingine vinakuwa vya kukudhalilisha wewe. Inawezekana yeye hajasema, lakini kasikia kuna watu wanasema kuhusu wewe, anakuza yale aliyosikia, naye anaeneza. Ah, bwana sikutarajia kabisa bwana, kumbe hata fulani yuko hivi bwana. Ah, yukoje? Jamaa alikuwa ananiambia pale sasa hivi, nilikuwa nimekaa pale, jamaa kaniletea story, ananiambia yuko hivi bwana, yuko hivi, yuko hivi. Yaani wewe hukuwa na sababu ya kutaja yale mambo, lakini kwa sababu kuna kitu ndani ya nafsi yako kinakusukuma dhidi ya yule anayezungumzwa, ambacho msukumo wake mwingi unakuwa ni husda, basi unajikuta na wewe unashiriki kwa kueneza yale ambayo yamezungumzwa. Kwa hiyo walishiriki mpaka baadhi ya Waislamu katika kueneza kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu. Tunajifundisha vile vile ndugu zangu kwamba kumtuhumu mtu na kumvunjia heshima yake, hasa anapokuwa ni kiongozi, anapokuwa na nafasi katika jamii, sio jambo jema, kwa sababu humpromoshi yeye tu, unapromosha mpaka ile misingi yake ambayo ameijenga, unapromosha mpaka ile faida ambayo watu wanapatikana kwayo. Kama ni nia nzuri, mnasihi yeye mwenyewe, nenda kamuone mwenyewe, mwambie kuna tabia moja mbili nimezisikia sio nzuri, kama unazo ziache. Na kama kweli anazo atasema kweli nimenasa hiyo. Lakini unapokuwa unaeneza inakuwa sasa. Fikiria ndugu zangu, tunazungumza haya maneno karne 14 zilizopita. Hakuna WhatsApp, hakuna Instagram, hakuna Facebook, hakuna simu za mkononi. Je, zingekuwepo wakati ule? Yaani picha watu wangetoa mpaka na mapicha kabisa na nini wangetengeneza ya kueneza. Sasa zama tulizonazo sisi ni zama za hatari sana. Na subhanallah, wengi wetu tutakuja kupata adhabu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kwa sababu ya hizi simu za mkononi. Wallahi tena, kwa sababu wewe unapata taarifa fulani kafumaniwa na fulani kwenye WhatsApp. Hata uhakika unawajua tu labda hawa ni wasanii, unamjua kama huyu ni mtu gani au ni kiongozi au nini, na wewe nao una group lako la watu 100 nayo vup umeituma. Na yule mwenye watu 100 nao wanatuma kwa watu 100 wengine, 1000, milioni 1, milioni 2, milioni 10.
Kumbe taarifa yenyewe ya uongo. Umemtuhumu mwanamke wa watu, umemtuhumu mwanamume wa watu, umefumaniwa, umefanya hivi, taarifa zimekwenda kwa watu milioni 1. Utasaisha vipi? Utasaisha vipi? Siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watakuja watu muflis, sio wa pesa, yani wana amali, wana swala, wana zaka, wanafunga, wana hija, wana sadaka, lakini watafilisiwa amali zao zote. Kwa sababu gani? Ya dhulma walizozifanya. Miongoni mwa dhulma hizo ni kueneza habari ambazo huna uhakika nazo. Kwa hiyo ndugu zetu, jamii yetu imejaa aina za majungu, imejaa mambo yanaitwa ya umbea, mpaka watu wana channel yao kabisa ni ya umbea tu, kula ubuyu, sijui umbea. Na kina mama wanapenda basi kusikiliza mambo ya watu, fulani kafumaniwa, fulani kaolewa, fulani kaachika na mtoto wa nje, kumbe sio baba yake, kumbe sio mama yake, sijui kumbe ndio nani. Na wewe unashabikia, unaeneza, unazungumza bila kuelewa kwamba unaingia katika hadhi na heshima za watu bila kujifahamu. Wewe Muislamu. Kwa hiyo haya yaliyotokea kwa Bi Aisha radhiallahu anha na Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba, hiyo ni mafundisho kwetu. Muislamu anatakiwa asikimbilie kuweka dhana mbaya, na aya zinazungumza hivyo kwamba watu wadhaniane vizuri. Umeletewa taarifa ya mtu ambaye ana dalili za uchamungu, sema bwana, mimi nasimdhani hivyo bwana yule, simdhani hivyo. Kwa sababu gani? Asilimia kubwa ya maisha yake ni mambo ya uchamungu, mambo ya kheri. Kwa hiyo mwekee dhana njema mwenzako. Lakini kweli wewe unasahau yote yale, unashikilia hichi kidogo tu kukieneza. Hili ni tatizo baya sana katika mujtama. Kwa hiyo yalimdhuru sana Mtume sallallahu alaihi wasallam na familia yake, bali yalimdhuru sana Abubakar. Huyu ndugu yetu anaitwa Mistah ibn Uthatha, ni ndugu yake Aisha, yani ni ndugu na Abubakar, na alikuwa anaishi katika nyumba ya Abubakar na amekaa pamoja na Bi Aisha radhiallahu anha, anafahamika. Sasa fikiria mtu wa familia naye aseme, muulize hata Mistah bana, anajua yule si dada yake, si nani yake. Mistah vipi sasa? Ile bana kweli dada yangu kateleza pale. Bana ndio hivyo bana, unajua tena udhaifu wa kibinadamu bana, unajua wanawake tena, unajua. Fikiria mtu ndani ya familia sasa, hata Mistah akasema, ndugu yake kabisa. Mistah amesema ameona wapi? Ni msukumo tu wa nafsi yake, inawezekana alikuwa na husda na Abubakar. Subhanallah. Watu wakazidi kuamini kwa sababu mpaka familia ya Abubakar yenyewe inathibitisha. Ndio maana Abubakar akachukua msimamo ambao umerekodiwa katika Qur'an. Akasema, wallahi mimi nilikuwa namsaidia ndugu yangu Mistah. Alikuwa ni mtu dhaifu, maskini, hana kazi, na nilikuwa nampa kila kitu chake mpaka anakaa kwangu. Kuanzia leo shilingi yangu moja hataiona, shilingi moja hatoiona. Subhanallah. Ana haki au hana haki ndugu yangu mtazamaji? Bila shaka ana haki. Yaani wewe ndugu yako kabisa ambaye alikuwa akutetee, akusaidie kuzuia uongo, afiche siri za ndani hata kama zipo, lakini leo amekuwa ni mtu wa kwanza kuweza kueneza, wewe unamsaidia. Wewe kama binadamu utafanya nini? Unamkatia msaada, simsaidii tena kwa hasira zile. Lakini subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala hajakubali. Fikiria ndugu yangu Muislamu, aya ya kumtakasa Bi Aisha radhiallahu anha hakufanya makosa, mwezi mzima haikushuka. Hii aya ya Abubakar kumwapiza ndugu yake tu kwamba simsaidii shilingi yangu haone, anamaliza tu kuzungumza, Jibril anashuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambia Rasulullah, kuna aya imeteremka, zinaunganishwa na surati Nur. Mwenyezi Mungu anasemaje? Wala ya'tal ulul fadli minkum wasaa, wala wasibanie, wasijizuie wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa fadhila na uwezo, an yutu ulul qurba wal masakin, kuwapa ndugu zao wa karibu msaada na kuwapa maskini, wasijizuie. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, hampendi nyinyi Mwenyezi Mungu awasamehe? Huyu amefanya makosa haya, hupendi wewe usamehewe? Unamwapiza vipi ndugu yako? Ilipoteremka ile aya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, jamani, kuna aya imekuja, akawasomea. Abubakar akasema, ya Rasulullah, huyu anayeambiwa maneno haya ni mimi. Aya hii imekuja kwa ajili yangu mimi. Muda mfupi uliopita nimeapa kwamba sintampa Mistah msaada wa aina yoyote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ananiambia, Mwenyezi Mungu amenikunjulia nimsaidie ndugu yangu, na nitamsaidia na nitamuongezea. Subhanallah. Ndugu zangu, tunajifundisha nini hapa? Kwamba kusameheana katika makosa tunayoyafanya, kuwa na moyo mkunjufu na moyo ambao hauna vifundo, Kwa ndugu zetu waliotufanyia makosa ni moja katika ibada muhimu sana katika Uislamu. Allah anasema yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo haitafaa mali ya mtu wala watoto wake, ila man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa mtu atakayekuja kwa Mwenyezi Mungu akiwa na moyo uliosalimika. Moyo uliosalimika na vifundo. Tunajua kwamba tunafanyiana makosa. Kuna ndugu wallahi sisi tunawafahamu ambao wameapizana kabisa. Mtu anasema na apa kwa Mwenyezi Mungu, sitakanyaga jeneza lake, sitasindikiza jeneza lake, sitakanyaga nyumbani kwake, wala sitakwenda kumzika mpaka siku ya Kiyama, na hakuna atakayetusuluhisha. Ndugu anamwapisha ndugu yake kwa maneno kama hayo. Kwa kosa gani alilofanya? Ukichunguza kosa dogo, mambo tu ya biashara, hajamwalika kwenye harusi ya mtoto wake, sijui alifanya nini, amesikia fulani kasema hivi, kwa hiyo anasema mimi na undugu na yeye basi tena. Sasa fikiria, Abubakar amefanyiwa mambo mazito kiasi gani na ndugu yake huyu anaishi naye, anayemsaidia, alafu leo anakuja kumtuhumu binti yake kwamba amefanya uchafu. Na Abubakar akatoa msimamo, lakini Allah akaja akasema usimzuie ndugu yako na kumpa msaada, msamehe kama ambavyo unapenda mimi niwasamehe. Kwa hiyo tutoe wito ndugu zangu ambao tumekosana, ndugu wa damu, ndugu wa familia, ambao tumekosana kwa sababu moja au nyingine, kwa sababu ya kuozesha watoto wetu, labda kwa sababu ya biashara, kwa sababu tu ya maneno ya kusikia, tutangulize msamaha mbele. Kama ambavyo tunapenda Mwenyezi Mungu atusamehe, rudisha moyo wako nyuma, msamehe ndugu yako, onyesha kwamba yale yote ambayo yametokea ni historia, anzeni ukurasa mpya, kama ambavyo Mistah, kama Abu Bakar radhiallahu anhu alivyoanza ukurasa mpya na ndugu yake Mistah ibn Uthatha kwa kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunajua kuna mengi mazito ambayo yametokea katika watu wa familia moja mpaka wakawa wameapishana, hawazungumzi, hawatembeleani katika misiba, katika furaha, yani wako mbali mbali, na wanarithisha zile chuki mpaka kwa watoto kwamba yule baba yenu mdogo mnayemuona hafai kabisa, yule ametunyang'anya mirathi yetu, yule baba alivyofariki yeye kachukua kila kitu, sijui mara akafanya hivi, mara hivi na hivi, sisi tusijuane wala tusifahamiane, majina tu yanafanana, lakini hatuna uhusiano nao. Subhanallah, haya maneno hayatakiwi Muislamu kuyazungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhulul janna qati'ir rahim, hatoingia peponi yule mtu ambaye anakata undugu wake wa nasaba. Wala hajaeleza kwa sababu gani anakata undugu wake wa nasaba. Kwa hiyo ndugu yangu unanitazama, jifikirie kama umekata undugu wa nasaba. Tunaheshimu sababu za kukata undugu huo, lakini na wewe heshimu maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba undugu wa nasaba ni jambo muhimu sana katika Uislamu, na jaribu kurudisha moyo wako nyuma, tafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuunganisha undugu wa nasaba baina yako wewe na wale ambao uko karibu nao katika upande wa damu. Tunapata mafundisho haya kutoka kwa kiongozi wetu Abu Bakar radhiallahu anhu kwa kuelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika tukio muhimu kama hili. Lakini tunajifundisha vile vile subira ambaye alikuwa naye Bi Aisha radhiallahu anha. Tunajifundisha vile vile kwamba saa nyingine dunia nzima inaweza isikuamini. Usijali, usihuzunike, usitereke. Mwache Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake akuamini. Usimkosee Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kama una uhakika kwamba hayo unayotuhumiwa nayo hujayafanya, ni maneno ya watu, wacha waandike kwenye magazeti, watoe kwenye matelevisheni, waeneze kwenye ma WhatsApp na ma Facebook, lakini wewe una uhakika kwamba Mwenyezi Mungu anajua kwamba wewe hujafanya hayo yanayozungumzwa, wanakulimbikizia amali njema siku ya Kiyama utazipata. Unawezekana wewe uswali sunna, inawezekana ufungi sunna, inawezekana huna amali nyingi unazozifanya, lakini ukakuta amali kama milima ya Kilimanjaro. Zimetoka wapi? Wamekupa hawa watu wanakusingizia mambo ya uongo. Mtegemee nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanusha kadri unavyoweza. Watu hawajakuamini, sema Allahul musta'an. Fasabrun jamil, subira ni nzuri. Allahul musta'an ala ma tasifun, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutaka msaada kwa yale ambayo mnayaelezea na mnayasema. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muhammad, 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 Muhammad.